Nimekuja kuchangisha hapa leo ni kwa sababu ya hiyo ofisi. Tutasimama na rais wetu, tutasimama na viongozi wetu hapa. Na mimi nimesema mimi ni mfanyikazi ya serikali. Sikizeni, mimi ni mfanyikazi ya serikali. Kama mfanyikazi ya serikali, gavana wangu, MP wangu, women rep na senator wakiniita, mimi nitaitikia. Kwa hivyo mimi nimesema hiyo ofisi ya serikali nitasaidia Kenya mzima, lakini Marsabit zaidi. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu wamama wetu wa Qilta Korma, nimesema vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Wamama oye! Two term! Basi angalia sasa, kwa sababu ya hiyo ofisi si mimi nimesema baadaye, si sahi. Sasa mimi nimesema unajua kama mfanyikazi ya serikali unafuata mtindo ya watu wakubwa wako. Nimesikia wakubwa wangu wametoa pesa, mimi kazi yangu ni kuzindikisha, wasiwezi pita wao. Kwa hivyo nimeleta wamama wa Qilta Korma 300,000.
Huyu mama anatosha ama hatoshi? Anajenga nyumbani. Hiyo ndio kazi ya watu ya kupatiwa kazi. Huyu mama amefanya vizuri ama mbaya? Aendelee kujenga akina mama na wazee kabisa kabisa. Marsabit oye! Asante.